Jackie Dos.
Naitwa ni William Pablo au William Babu, ukipenda nita
Vijana wa kanisa la Bethel tuliandaa trip.
Chester Zoo. Imekuwa ni trip ambayo tumeipangilia muda mrefu, na wakati tumefikiria kwenda tumekuwa tumemwandaa mtumishi wetu Pastor Aime Frederick.
Ila nafsi yangu yakataa. Sitoficha, napiga konde moyo wangu, mikosi na mikasa ya utawala mwili wangu, na ile njaa najikaza gatu wenzangu, nikilalama
Wakati alikuja na gari ndogo. Hakuja na gari ndogo, ikabidi arudie enda abadilishe. Sasa alipokwenda alituuliza kwanza, okay, twende sisi wote, twende kwanza, twende tunabanana kwenye gari kisha tuende pamoja. Lakini tukasema hamna, tuende tu mwenyewe, tukabakia pale. Bahati mbaya ilibidi kwenda kubadilisha betri ya gari kwenye alienda. Ilimpa shida.
La maladie de nani?
Bonjour, ça va?
Ça va bien.
Hey, it was a big job there. Guys, Victor, you didn't come to help. You know what we do? We went there, we find the bus, they broke the windows there. They broke the window, then what we do, we remove the battery of our bus. Then we bring the battery.
Kuwa shida sana kwa maana tulikuwa tulipangilia muda, tulipangilia ukakuta muda unakuwa mdogo, mambo yakakuwa shagarabagara, ikakuwa vigumu sana kwa muda ambao tulikuwa tuliongea, hadi tukamsubiria pasta muda mrefu, tumekuwa tumemsubiria hadi tukakatika nguvu kabisa, hadi tamaa kabisa ikatoka, ikakuwa kama vile sononeko kwetu kuona tumepangilia lakini mambo hayajatimilika. Lakini kwa sababu pasta iko fighter mzuri, yani ni mtu kabisa ana encourage watu vijana kama sisi nini, ingawa umekuwa na msiba lakini akajiba kidogo ili apate kuja twende katika trip ambayo tumekuwa tumeandaa muda mrefu. Na wakati amekuja ilikuwa late kidogo, kwa sababu tulikuwa tushakata tamaa, ila amejitolea akaja, tukashika safari ya kutoka
President de unajua sisi mara nyingi tukiingia kwenye magari unaangaliaga wakubwa ndio wanakaa mbele. Sasa hii moja William alivyokwenda kupanda kwenye gari, anakwenda kule mbele. Alikutana na Yolanda ameshakaa kule mbele, ikabidi amwambie Yolanda atoke. Yolanda alikasirika. Sasa ukiangalia hapo hivyo William haiko amuuliza Yolanda kama anakasirika, lakini Yolanda alikasirika kwa sababu alikuwa shakuwa kule mbele. Unakumbuka yeye ndo alitoka na pasta kule nyumbani, lakini hakuna kuwa shida, alikubali, tukakuja. Sasa kuna mizigo moja Aziza alikuwa nayo kwenye mikono. William ana mizigo moja, lakini cha kushangaza Aziza alikamata mizigo yake akaenda kumpatia William.
Bwana wako kweli hivi.
Atakuwa na tesa.
No, huyu Nicola nishamwambia hivi anabeba ku 30%.
William akaanza kumwambia Aziza, akamuuliza ndio kisi utakuwa unamfanyia bwana wako hivyo. Unaweza kuona sasa kama dakika mbili dakika tatu, mdogo yangu mimi ambaye ni Erike mnamfahamu, yeye naye akakuja na mizigo akampatia William.
Ndio hivi na bapeti
Yaani William akawa sasa yani ndio kupeleka mizigo yote. President, say something for today.
Tunaenda leo, tuko na Luyenge. Luyenge sasa tunaenda kuona vidudu. Sasa tuna enjoy siku ya leo, tunaona eagle. Niko naona eagle. Ushaona eagle? Naamini uyaona we eagle. Eagle.
Tukashika safari ya kutoka Manchester kuelekea huko Chester Zoo.
Vya watu misiwe walo naliwe, najiuliza vipi nitapambana na hali. Ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, lini nitatimiza ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, kama nitatimiza ndoto yangu.
Tukatoka pale tukakuja tukafika, unajua ni safari ndefu, inabidi tu tukunywe mafuta. Tulikunywa mafuta kwenye gari, tulibaki sisi, lakini William na Pastor, unajua wote viongozi wawili wakatoka wakaingiza mafuta kwenye gari na sisi wengine tukabaki kwenye gari. Vijana walikuwa bado wanaongeongea, safari ikaanza.
Presida.
Tunatoa pesa.
Ndo
Mbongo ezali ke na ngai na biso ke.
presida wa bajeni natoa bajeni out.
Nilikuwa na binamu yangu Faustine, naye alikuwa mule, alikuwa anaogopa kamera. Alikuwa kuona hapa. Niko na kusiwe huyu hapa.
Shika safari ya kutoka Manchester kuelekea huko Chester Zoo kabisa, imekuwa safari haikuwa ndefu sana, imechukua kama dakika 45 hivi, kama 47. Unajua tena mambo ndo yanakuwa mnaenda sijui, yani ndo hivyo, haikuwa safari ndefu. Tulipofika kule Chester,
Lakini mimi kwangu mimi nilifurahi sana kusafiri na kama kundi, tulikuwa watu kama 15. Tulitembea sana, lakini mwisho wa siku tulifika. Watu wenye waliongea sana kwenye gari, nikikumbuka kulikuwa ndugu William nafikiri.
Kulaka ku McDonald's abokomali.
Eh, babongo awu yakomala wanabuvuna pale.
Ule
Unajua habana meno ya nguvu. Youth, we are arriving to the Chester Zoo.
Wanafunzi watamwangika kulimili. Hapana.
We've been organized this trip for a long time, but thanks to the President Ide,
Ilikuwa ya bei. Ope.
he fulfilled our plans and our promises to the youth of Bethel Church.
Na wenyewe waliketi kuchata walikuwa wakongole. Hata ni miaka kali kiasi kilikana kwa Ukisoma
Hopefully today they're gonna enjoy, they're gonna have fun.
Mimi sasa nikakia kusikia vita nitaingia kwa ope kwanza mimi
As God blesses, the weather is so nice today. We really thank for everything, guys. With Bethel President, we make it.
Tulitembea sana, lakini mwisho wa siku tulifika.
Hali yangu duni, akili zangu zinanirubuni, eti vya watu kuiba kuliko nikaze buti, ila nafsi yangu yakataa. Sitoficha, napiga konde moyo wangu, mikosi na mikasa ya utawala mwili wangu, na ile njaa najikaza gatu wenzangu, nikilalama eti nipambane na hali yangu.
Kipengine pesa nitokea hapo.
Nasema siwe kuiba vya watu misiwe walo naliwe, najiuliza vipi nitapambana na hali. Ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, lini nitatimiza ndoto ya ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, kama nitatimiza ndoto yangu.
Kitu cha kwanza kenye tulifanya kufika pale ambacho mimi nilikifurahia kwanza, kufika pale Chester Zoo tukakuta kuna bare au ilikuwa restaurant na think so, ilikuwa restaurant ambayo inaandikwa Bembe Kitchen. Kila mtu na nafikiri nilifurahi sana kwa sababu niliona na ndugu zangu wengine ambao sio Wabembe, kwa sababu mimi ni Mbembe, siwezi nikakataa mimi ni Mbembe. Walivyoona ile Bembe Kitchen wote wakapenda wakamatiwe picha pale waseme Bembe Kitchen. Lakini na hatukupata nafasi ya kuingia kwenye restaurant yenyewe, tulibakia tu nje tukakamata mapicha pale, kila mtu akafurahia, tukaingia kwa sababu kwenye nani ile kwenye ile restaurant walikuwa wanapiga muziki ya Kongo. Yeah, walipiga muziki ya Kongo, tulikuwa tunaisikia.
Mnyama nadhani mnyama wa kwanza tumeanzia kuona pale kwenye gate pale, unaona pale unaingilia sehemu za matiketi pale, mnaonyesha ile tiketi zenu nini. Tumeanza na kuona tembo kabisa. Wanasema tembo kabisa ni mnyama mkubwa ndani ya jangwa au ndani ya forest. Tembo kabisa ni mmoja ndani ya wanyama waliokuwa wakubwa au na mwili mkubwa au na umri kabisa wa nguvu. Tembo yumo ndani, ingawa simba wanasema ni baba lao, lakini na tembo kabisa, na tembo anachukua nafasi ya kusema kwamba ni mnyama yani wa nguvu, yani mnyama mzito au mnyama iko na force au iko na nguvu fulani, mambo kama na hayo. Tulifika pale tukaona tembo kabisa. Ilikuwa mara ya kwanza kuona tembo kabisa, yani nilikuwa nikielezwa, lakini nilikuwa sijaona ukubwa wa tembo, nilikuwa sijaona ukubwa wa tembo. Yani tembo sijui ina uwezo, kwa sababu yeye kwa kukula waga mara nyingi inaenda kumiti, inakata ile matawi sijui makubwa makubwa nini na nini. Sasa nilikuwa
Kumbuka siku tulikuwa na Mamuya, mke wa Papa Imata alikuwa pale. Watu walianza kuona tembo, kushika maself. Hawezi amini. Kutoka pale kuna watu wenye walikuwa wanatupotea kama William hapo hapo hivi, William na Fisto. Unajua watu wanatembea kundi kwa sababu tulikuwa watu 15. Kuna wengine wale unaona wanapenda waende waangalie kitu fulani, kila mtu alikuwa na kitu chake. Kwanza cha kwanza sisi wenyewe tulikuwa tujui kutumikisha mapi. Tulipewa ya kule ya Chester Zoo.
Ndani.
Bina vichama viko na kiburi sana.
Tunaenda hivi.
Ngala Rhino sasa. Rhino ya bongo iko na kiburi sana mtu. Iko na kiburi sana ya Blandini.
Okay, twende sasa huko.
Na ule mabata
Yaani hivi ndio vya bongo.
Watu kula kule Burundi.
kitu fulani, kila mtu alikuwa na kitu chake. Kwanza cha kwanza sisi wenyewe tulikuwa tujui kutumikisha mapi. Tulipewa ya kule ya Chester Zoo. Mwenye alikuwa afadhali alikuwa Eric, ndio mwenye alikuwa anabatisha batisha, sio asema alikuwa anajua, alikuwa anabatisha.
sijabidi, kila mtu alikuwa na shauku tena ya kumuona baba lao simba mkubwa wa jango. Wasema da, tunapaswa tena tumuone kabisa simba. Sasa hatimaye wakati kumekuwa jua likali, yani minyama wamekuwa wamechoka sana, wamekuwa wamechoka, ni wamekuwa wakilala. Hadi unajaribu, unajua hairuhusiwi kurusha jiwe ili kupata kumshtua mnyama. Hairuhusiwi kurusha jiwe. Labda kungekuwa uwezekano watu wangekuwa wanachukua hata vimiti, wasijui wanatingisha tingisha kupata kuamsha nini, lakini
Ya kulialia. Basi ya kupigana ya mwanamke inaweza pigana.
Vile mangombe vinakimbizaga hivi, vinakimbizaga mwanamke.
Tukatoka pale tukaenda kumuona cheetah. Cheetah kabisa. Unajua watu wengi wanashindwa, hawajui cheetah ni nani na tiger ni nani. Sasa tukaenda tukamuona cheetah kabisa, kachita vile kadogo kadogo. Tukaona watu yani tuliona vizuri sana kabisa. Vitu kama hivyo. Kuna kitu kingine kenye sasa kuna nafasi tumefika ilituchekesha sana kwa sababu tulienda kumuona kangaroo. Sasa wakati tunaona kwa kangaroo naona ukiangalia kwenye picha utajua kitu gani inamaanisha.
Nah, yo, look at
Kangaroo. Unaona kangaroo? Uko unaona kangaroo? Nikala hapa uone kangaroo. Nakupitisha mimi napenda nazo kuwaona. Unaona kangaroo? Ushamuona? Yeye anakuwa na imba ya bongo, siku tuko tunaviona live. Aseme ucheze kama kwangwaru. Zebra. Tulimuona zebra msafi sana, anajipenda sana. Zebra anajipenda sana kabisa, msafi, yani mwili mzuri, nyama nzuri sana. Tukaenda kuona, tuliona kitu watu wanachangamuka, banaisha,
kusimba tutarudia kusimba, mie tutafaa vyote.
lakini tusikose kurudia kusimba.
Tusikose kurudia kusimba. Simba nipa kwa maana baki hata kule na kwa tusemeka na
Kuliko nikaze buti, ila nafsi yangu yakataa. Sitopita, napiga konde moyo wangu, mikosi na mikasa ya utawala mwili wangu, na ile njaa najikaza gatu wenzangu.
Tukaenda kuona, tuliona kitu kingine kwenye mnyama, kuna minyama sijui kama tunaweza tukasema ni nini. Ilikuwa Wanaita bongo. Sasa hiyo bongo sijui kama ndio kwenye kumetoka bongofleva, lakini ni nyama tu inafanana kama mbuzi mbuzi hivi, kama sio mbuzi. We're still here in Chester Zoo. So this one is a bongo. As you see, is nice animal calling bongo. It's not bongofleva, it's bongo animal. So that's bongo. That is William and Eric over there. So you can see them.
Ilikuwa mambo ya kufurahisha macho, nilikuwa sijaona giraffe kabisa, nimeona giraffe, yani giraffe kwa urefu na nisijui kabisa ina hilo shingo, ina hilo shingo vile unavyoona, unaona inakulaga juu ya miti nini.
Nionekana mimi.
Ona majiraffe, hizo giraffe jinsi zilivyo ndefu, afu wakikwambia eti uko na mwendo wa twiga kabisa, wanakuwa wamekusifia kitu kikubwa sana. Yani twiga anavyotembea, yani sijaona fier, yani wanasema kwa Kifaransa fier, yani sifa za kutembea. Twiga dunia nzima, twiga anajua kutembea. Yani hii kupiga paa hivi, twiga ni wa kwanza.
Tukasema acha turudi, lakini kwa kurudi kwetu tulipotea. Tukapotea, tukaenda jikuta tumefika fasi moja, tukaona pale waandika walikuwa waandika kama Kongo. Unajua Wakongomani, unajua si Wakongomani, tukifika fasi tukiona vitu kama hivyo utaona kwenye kabisa pale wanaandika Kongo. Ile kwanza kuona tu Kongo, hatukupenda tujue kama ni Kongo Brazza au ni Kongo Kinshasa. Tulisema tu ni yetu, ni yetu. Kwa hiyo cha kwanza tulifanya pale, tukapiga kwanza picha pale ili tuwakomeshe. Tukaingia ndani.
Kweli. Ziko bien.
Unasikia hata harufu?
Ziko bien kabisa.
Kweli.
Ziko bien.
Ile kweli ziko ni Kongo. Hizi ziko zinatoka
So, safari hiyo ikakuwa ndefu, lakini kwa sababu tumekuwa na wakina wadada, wakina yani tulikuwa na wadada nini, unajua wanachoka haraka, ikabidi safari kuzunga zunga juu kabisa. Hiyo zoo ni kubwa sana
zoo ni kubwa, yani sijawahi kuona. Sisi wenyewe tumetembea hatujaimaliza. Lakini ikafika muda wa kurudi, kulikuwa chakula nyingi, chakula mingi, drink.
kabisa. Trip imekuwa nzuri, tumefurahi, tulikulaga, wakina dada wameletaka vitu sijui, tukanunua nunua vyenye tunaweza, tukafurahi kabisa. Trip imekuwa nzuri hadi tumeburudika tukiwa na mchungaji wetu Pastor Frederick Eme, tukafurahi kabisa kwenye trip. Ikabidi turudie nyumbani, ilikuwa mapande ya magharibi saa 11 hivi, saa 11 tunaanza elekea sasa, saa 11 kama na dakika 10 hivyo sijui na ngapi, unaona ilikuwa safari kabisa jiwaze kuanzia saa 7 kwa saa 7 vile, saa 7 sijui saa 7 saa 7 vile au saa 7 zinakosa, Watu wanazunguka nini na nini, huko na wakina dada sio mambo mepesi. Ndio hivyo kabisa, tuka enjoy enjoy hadi tumefikia kurudia.
Napiga konde moyo wangu, mikosi na mikasa ya utawala mwili wangu, na ile njaa najikazaga tu wenzangu, nikilalama eti nipambane na hali yangu, sema siwe kuiba vya watu misiwe, liwalo na liwe mama, mama, mama yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, nitatimiza ndoto, ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto yangu, nitatimiza ndoto yangu, ndoto yangu.
Kitu kimoja kenye nitamalizia kuongea kama vijana au hata kila mtu kufanya trip za kutembea fasi kama hizi ni vizuri sana, ni ku refresh mind, Unafika, unajua siku kama ile kuna vitu vingi labda ungevifanya nyumbani venye havistahili, lakini tulienda kupitisha siku kule na vijana. Na sisi kama vijana ni vizuri tu tuna create something kwa kusema tunakutana, tunaongea, kwa sababu nafikiri kule kuna watu kabisa tuliongea. Mimi nafikiri kuna